Vipi?
Yap, na ni moja kati ya ngoma ambazo zimefunika ile iliyopita kutoka kwake, ilikuwa ni Chekecha, au sio bwana?
Chekecha, okay.
Sasa hivi tunajiachia kwa style fulani hivi ambazo ni traditional alafu ni afro au afro traditional, au sio mzee?
Yeah, man.
Tisha sana, tisha mbaya, big up kwa Rico Single, producer Alo Name, lakini pia wasanii wote wa hapa Zanzibar wanafanya vizuri sana msimu huu.
Eh bana, poa, big up kwa mtu mzima Chidi Machips, anapatikana Michenzani pale kwa madereva taxi of course.
Machipsi! Yeah.
Umeona bana, unaweka ukali kwa mbali na mishikaki fulani hivi mitano inakuwa ni barida. Lakini pia love kwa mtoto mzuri anaitwa Zae pamoja na Irene au vipi, wanapatikana American Style Barber Shop wakiongozwa na jemedari mwenyewe wa kuitwa Pasco aka mtu mkubwa.
Kuna mtoto mmoja anaitwa Meya yuko Jang'ombe, ameniambia nikupe hai kwa siri.
Haina noma, pia chukua salamu zako kutoka kwa Naira Timanga, anapatikana maeneo ya katikati hapa kama enda kwa Abbas Hussein hivi, umenifahamu vizuri eh?
Yeah.
Lakini pia yuko mtoto mzuri wa kuitwa Bina anaisikiliza show right now.
Bina, Bina.
Umeona bana eh?
Yap.
Iko hivyo.
Bwana, hichi ni kichaka cha miwa. Kumbuka itakapofika 9 kamili utasikia stories zilizomake headline kupitia Flavor 145, na moja kati ya hizo inamhusu mtu mzima French Montana akizungumza kuhusiana na beef yake na 50 Cent.
Okay, e bana, kabla tujaingia kitani kwa ajili ya kuplay zile request ambazo watu wamehitaji kuzisikiliza leo, zile ngoma tatu toka mtaani, wacha tukupe kipande cha mazungumzo ya dakika 6 hivi cha mtu mzima Dogo Janja alipokuwa akichati na mrembo design kama alikuwa anamtokea hivi, umeona? Alafu mtoto kama mwelendo akaingia sasa kuidisi Tip Top Connection. Sikiliza story ilivyokuwa.
Patamu hapo.
Ni kama nitafika point lakini I can say kama you don't have future, yani hata mziki hufanyi tena, yani niseme kama hufanyi sababu yani naona hutoi nyimbo, yani hamna kitu kinachoendelea, yani upo tu just around, yani una hang tu.
No, mimi nikwambie kitu, unajua sometimes ni maisha, kusogea kwa mchango. Unajua mtoto ananivuruga, sema hujui tu, mimi nataka nifike nani. Eh?
Inshallah tuombe.
Huyo.
Yeah.
Eh bana, ndio mpango wa Dogo Janja alipokuwa kichati usiku wa manane na huyo mtoto wa kike. Umeona vizuri. Ikaliki sasa kibongo bongo.
Nani alikuwa anamrekodi mwenzake?
Amna, yani inaonekana kwamba kuna mmoja hapo alikuwa anamrekodi mwenzake.
Bila shaka ni dem.
Bila shaka ilikuwa ni dem. Na dem kaamua kuvujisha, itakuwa kwa makusudi tu. Huenda labda kumweka pahali pabaya Dogo Janja.
Ah, mwenyewe alifikiri sehemu nzuri labda kuwaeleza watu
Alikuwa ajui, labda Dogo Janja alikuwa ajui
kama amerekodiwa.
Ya, alikuwa ajui, lakini kawafumua kinoma noma Tip Top Connection. Wajua zile za kimaba zile.
Za kimaaba. Inawezekana ilikuwa ni style ya kumpata mtoto kwamba unajua bwana mimi nabaniwa nini. Kwa hiyo mtoto amuonee huruma, ampate.
Yaani hata mimi sasa kama na kwa niko kwenye matatizo kwa na FM nampigia mtoto wa kike. Unajua yani.
Umeona?
Kudu yani mzinguaji kinoma yani.
Unajua bwana
Ananifanyia masuala ya kiwaki nini sio kwenye show.
Nitamfanyia mpango afukuzwe kazi.
Alafu mimi akamchomekea. Baby, unajua kuna birthday. Hapo akamwambia wapi Mbezi? Mbezi Beach.
Ndio mitaa ya ghetto kabisa.
Mitaa ya ghetto. Njoo hata upige sign uone show za kibabe. Eh bana, huo ndio mpango ambao jana tulikuwa tumezungumza kwenye mazungumzo ya kawaida baada ya Madogo Janja kuachana kinoma noma Babtale Tunda pamoja na mtu mzima Madi kwamba hamna chochote anachokiona. Huo ndio mpango ambao umenaswa na mitandao ya kijamii ukatupwa kwenye mitandao ya kijamii pia kuangalia the way Dogo Janja alipokuwa akibembeleza mahusiano ya kimapenzi kwa huyo mwanadada, na mwanadada inaonekana kama kavujisha hivi. Oi, get ready tuingie zetu kitaani au vipi eh?
Yap. E bwana, Star Kitani ndio inafuata sasa, selection kitaa kupitia Run the Beat, kichaka cha miwa. Do not go nowhere.
Oh yes.